Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahi walhamdulillahi wassalatu wassalam ala rasulillahi wa ba'di. Kama kawaida tumekuja hapa kwa ajili ya kufikisha amana, na amana hii tumekuja kuifikisha kwa vijana wetu wale ambao wanaofagia misikiti. Na vijana hawa tukumbuke ya kwamba timbuko lao au msingi wao wametoka kutoka katika boxing hii ambayo kwamba iko mbele yetu. Na pesa hii ambayo kwamba tumekuja kuwaletea ni shilingi 60,000, na 60,000 hii shilingi 8,000 zimeletwa na mama ambaye kwamba hataki kutaja jina lake. Halikadhalika shilingi 27,000 pia alileta pesa kama hii, hataki kutaja jina lake, na yuko katika eneo la Oman. Na shilingi 25,000 hizi zimeletwa na Abu Mazin, ambaye Abu Mazin huyu kuanzia mwanzo yeye alhamdulillah hajawabwaga vijana wetu. Ni mara nyingi yeye huwa akiwasaidia vijana wetu, na hivi sasa au kipindi hiki ameleta shilingi 25,000. Kwa hivyo kwa jumla zitakuwa ni shilingi 60,000. Abdul Qadir, utachukua fursa hii kumpatia mweka hazina amana hii ambayo kwamba tumeweza kuitaja hivi punde. Na kwa wale vijana ambao wataka kujiunga na vijana wenzao kwa ajili ya kusafisha misikiti, insha Allah wiki inayokuja Jumapili ya tarehe 20, insha Allah tutakuwa katika msikiti wa Al-Qadiria, msikiti ambao uko katika eneo la Majengo, mtaa wa Red Star.
Kwanza tunatoa shukrani kwa wote waliotuchangia mradi wetu wa kusafisha msikiti, na tunaomba pia watu wajitokeze kwa wingi hiyo siku ya Jumapili ambao tutakuwa mtaa wa Majengo Red Star Masjid Al-Qadiria. Hapo tunataka wengi wajitokeze, si maboksa peke yake wala si mafootballer peke yake, hata wazee pia wa mitaa pia tuomba wajitokeze. Twashukuru kwa hilo. Na la pili nataka kuzungumzia kuhusu, tulikuwa tuna changamoto zetu za mradi wa kufuga kuku wa kuchinja hawa. Alhamdulillah, so far mradi wetu umeendelea vizuri na changamoto haziishi, unaona. Na wale wote waliotudhamini kwa huu mradi wa kuku pia tunatoa shukrani kwenu sana tena sana, tuwashukuru. Lakini bado tuna changamoto moja ambayo inatutatiza mpaka sasa kuhusu masala ya freezer. Unaona, freezer ndio changamoto kubwa sana, lakini twajitahidi hivi pole pole ikiwa tutafanikiwa sisi wenyewe tutalifanya, na ikiwa pia mambo ni mazito tutaomba pia msaada kwenu, lakini hata kujitolea pia wallahi tutashukuru na jaza yenu kwa Allah, sababu hawa watoto wote hawa wanaofundishwa hawa, tuna makocha watatu hapa na makocha wetu wote tunataka kujisaidia sisi wenyewe, tupunguze hii mambo ya kuomba kila saa. At least tukupata vitu kama vifaa kama hivi, kila tukiuza kuku at least tunaweza kujisustain sisi wenyewe pia. Manake kama tunavyosema binadamu nao huchoka, na jambo likiingia mjini mwanzo mwanzo linakuwa kila mtu anakuwa na hamu nalo, lakini likishazoeleka kila mtu baadaye hulitupa, ushaona. So twaomba kama mlivyoweza kutusaidia kutoka mwanzo, basi msituache mpaka sasa.
Sisi kama AQ huwa twafurahika sana kwa nyinyi ambao kwamba mumeweza kujitolea kuwasaidia vijana wetu, kwa sababu twajua kuwa mumejiwekea thawabu kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini pia huwa twafurahika zaidi tukijua ya kwamba kila mkiwasaidia hawa vijana itakuwa ndio sababu ya kuweza kuwaokoa na kuweka mbali na gurupu mbaya na kuweka mbali na mambo mabaya. Nafikiri hili tutakubaliana na watu wote ya kwamba tukisikia kuna kijana amefanya ujambazi, ameuliwa, jambo kama hili huwa halitufurahishi. Kwa hivyo ili tupate kufurahi ni sisi tuhakikishe vijana kama hawa tumeweza kuwaweka katika msimamo mzuri, katika misingi mizuri kama hii ambayo kwamba tunaiona.
Mimi sina mengi ila kuwashukuru waliotusaidia na michango hii. Inshallah Mwenyezi Mungu atawajaza kila la kheri hapa duniani inshallah na kesho akhera. Tumeanza mradi wetu wa kuku, tushachinja mara ya kwanza na inshallah tuendelea kufanya lot nyingine ya pili.
Kama mwenzangu alivyosema, challenge ni freezer, kwa sababu tukichinja kuuza kwetu bado kuna kuwa slow, kwa sababu hatujaweza kujimarket. Ni kazi ambayo tuanza kufanya ili iweze kusustain hawa makochi. Tusingependa iwe kila saa tuwaitisha misaada ama tuwaomba. Freezer inshallah likipatikana itakuwa limetusaidia pakubwa. Na jambo lingine ningeomba yeyote atakayeona video hii inshallah, wale ambao wako Mombasa CBD, kwa atakayetaka kuku basi awasiliane na sisi inshallah kwa ajili ya kusaidia vijana hawa, ndio tuweze kuendeleza kuwalipa hawa makochi ili na wao wawe na morali, sababu kila mtu yuko na familia yake na lazima tuwatie imani inshallah. Kuhusu msikiti inshallah tuendelea. Huu ni msikiti, Jumapili hii itakuwa ni msikiti wa 4, na nia yetu tutaka tuendelee inshallah. Tukifikia idadi ya watu wengi tujigawanye, misikiti miwili kwa siku, mitatu kwa siku, kila Jumapili. Kwa hivyo rai yetu ni tuomba watu wajitokeze kwa wingi, sababu misikiti ni mingi, ili tuweze kuyaosha kwa wingi. Mwenyezi Mungu aweze kutuwafikia jambo hili la kheri inshallah. Shukran.